Hello, mambo.
Mambo, habari.
Ah, nzuri. Habari ya siku nyingi, umepotea.
Niko mzima, asante. Kila kitu kiko sawa.
Ah, yes, nimekupenda sana. So siku nyingi kabisa. Yes, so nimefurahi at least tuseme nimefurahi kukuona hapa pia kutokeza. So maisha yanaendeleaje huko?
Maisha yangu yanaendelea vizuri. Wiki ijayo nitaanza kazi mpya kwenye kituo cha simu kwa sababu labda naweza kusema nilipoteza kazi yangu kwenye kampuni ya Marekani. Ndiyo, kampuni hiyo imefungwa kwa bahati mbaya kwa sababu ilikuwa na matatizo mengi.
Okay, okay.
Lakini
Lakini naweza nikasema, lakini umebahatika kupata kazi mpya, sio?
Sawa.
Okay. So tu pia Jed yuko hapa, so habari yako Jed?
Habari, habari. Naendeleaje?
Ah, mzima. Hey, hey, karibuni, asanteni sana kwa kuja.
Yeah.
Yes, so yes, nina furaha kusikia kutoka kwenu.
Nzuri kabisa.
So yes, I'm happy. So nina furaha kusikia kutoka kwenu. Kidogo mtandao ulikuwa umesepa kidogo, lakini niko hapa. Lakini video yangu iko sawa, sivyo?
Ndio, iko sawa.
Sasa.
Video yako iko sawa.
Yes, kuna mtu aliniambia jana, nilikuwa natumia lakini tuseme nilikuwa natumia Microsoft Teams. So yes, so alikuwa ananiambia video yangu kidogo haionekani vizuri. So anasikia sauti lakini video haionekani vizuri. Nikamwambia mkutano mwingine tukiweza tunaweza jaribu tukatumia Zoom. Yes. So yes, so yeah, so ndio mimi huyo hapa nimekuwa pia mimi changamoto hapa na pale, lakini namshukuru Mungu. So bado ningali naendelea na masomo, niko na kwenye chuo niko na masomo matano ambayo yanachukua huu muda, si masomo mengi, lakini ni masomo ambayo ni magumu kidogo, lakini si magumu sana. So, yes, lakini naweza sema pia niko na mradi ambao nafaa nifikirie, mradi wetu wa masomo like the project ambao nafaa nifikirie vile nitauendeleza ndio angalau mwezi wa nne mwaka ujao nikuwa nimeumalizia, usahihishwe, nipewe alama kabla ya mwezi wa sita ndio niweze kuhitimu so that I'm able to graduate. Yes. Lakini kwa hayo naendelea vizuri, napiga zoezi, namshukuru Mungu, nasonga na maisha.
Nzuri.
Yeah. Jed,
Yeah.
hey, umenyamaza sana, umenyamaza sana.
Ah, nakusikiliza.
Ah, najua naweza nikasema maneno mengi sana alafu una
Habari, habari Eduardo.
Habari, unaendeleaje?
Ah, mimi ni mzima.
Okay, nzuri.
Nanyesha sana hapa.
Sawa.
Ede, tulikuwa tunaongea na kuna rafiki yangu, sijui kama nadhani unakumbuka Jed, unamkumbuka Candice Joy, yule mwalimu.
Yeah, Candice Joy.
Eh, yes.
How is she?
Yupo poa tu, huwa tunaongea mara kwa mara. So ndio nilikuwa namwambia bado huwa tunaonana na Jed karibia siku mbili tatu kwa wiki. Akaniambia hey, watu wamekwama na wewe kama Jed. Nikamwambia hey, yuko na sisi bado, saa hii tunasoma Kiswahili. Nikamwambia Kiswahili chake ni kama mmoja wetu, anaongea Kiswahili kizuri kuliko hata changu.
Yeah.
Yeah.
Yes. Yeah.
Yeah. So naweza nikasema tu huwa tunaongea naye, so najaribu, although tunaongea mambo mengine tu tofauti ya maisha hapa na pale, ile tu kujuliana hali na, lakini mara zingine kama sasa tuseme, nikamwambia nina darasa nafanya hivi na hivi, nikamwambia tutapatana na akina Jeda hapa, Jenda hakosi darasa lolote, unless kama load shedding ikifanyika. Yes, so load shedding ikifanyika ndio hawezi hudhuria darasa, lakini tuko na yeye kila wakati, so. So pia aliniambia nikusalimie. So, yes.
Asante. Candice Joy.
Yes, kwa sababu tumeongea tu na yeye, kuna wakati tulikuwa tunajaribu kupanga safari so ya kuja Afrika Kusini. Tulikuwa tunajaribu kuangalia itatugharimu pesa ngapi, kama yeye itamgharimu pesa ngapi kutoka Marekani kuja Afrika Kusini, halafu yes, halafu pia mimi itanigharimu pesa ngapi kutoka hapa hadi huko Afrika
Oh. Afrika Kusini.
Kusini pia. Yes, halafu pia kule kama muda wa wiki itagharimu pesa ngapi, pia zile sehemu ambazo tunataka kutembelea itatugharimu pesa ngapi. Baada ya kuhesabu tukaona ni bei ghali sana kwa ujumla, halafu pia hiyo wakati pia kwa sasa Afrika Kusini mambo haiko shwari kidogo, so kuna mtafaruku hapa na pale kidogo wa serikali kisiasa, so tukasema sidhani kwa sasa tutafute tu pesa ya kutosha, wakati utakuja huko kwa mabwembwe ya, tukifika wewe ndio labda mtu wa kwanza tutakuwa.
Unasema kutembelea kwa nini?
Pardon? Mtafaruku. Unajua maana ya mtafaruku? Eduardo, do you know the meaning of mtafaruku?
That's
Hapana.
after the first
Yes, nimesema mtafaruku wa tuseme kisiasa na serikali. So yes, like a little bit of political commotion, let's say commotion, mtafaruku, like a little bit of a political commotion or government commotion. Yeah, yes. So we can say mtafaruku, it's like a commotion, a little bit of commotion. Not something very serious, but also something that lazima uweze kuzingatia, something that you have to pay attention, kuzingatia. So yes, kama unapiga safari. Yes, hata hapa Kenya wakati mwingine huwa tuko na vitu kama hivyo. Kama mwaka uliopita wakati wa uchaguzi tulikuwa na mtafaruku wa uchaguzi, so we had a little bit of commotion wakati tuweza kupata rais mpya na mambo yakatulia. Yes, so like that. So lakini kwa sasa ni kutafuta pesa, kuhifadhi, ndio wakati ukifika tunatokeza huko, yeah.
Yeah, wewe ndio mtu wa kwanza kukutafuta ukifika Afrika Kusini. Pia Eduardo, utafute pesa, tupatane wote. Eduardo.
Nataka kusema kitu fulani, labda mwaka ujao ningependa tembelea Afrika Mashariki. Ndiyo, hiyo ni napanga kufanya safari hiyo. Labda inawezekana na ningependa kuokoa pesa za kutosha na mwishowe tembelea Afrika Mashariki, hasa Zanzibar na Kenya. Ndiyo.
Ah, hapo sawa kabisa. So yes, we hifadhi pesa, just save a little bit of money, hifadhi pesa, pasipoti nadhani uko nayo. Haya, visa kwa sasa tuseme serikali ya Kenya na Costa Rica ni marafiki, so kwa sababu tuseme Costa Rica ndio walikuwa nchi ya kwanza ya Amerika Kati na Amerika Kusini kukuwa na ubalozi hapa Kenya baada ya, yes, tuseme wow, nchi ya kwanza Afrika, I mean, Amerika Kati kukuwa na ubalozi hapa isipokuwa Jamaica. Jamaica hata tuhitaji ubalozi, wako na consulate. Hizi nchi zingine zote ni consulate, but ubalozi full high commissioner. So Costa Rica wako nao, so inakuwa rahisi kabisa hata ukiamua kutembea hapa Kenya. So yes, na pia ukiweza kupata nafasi unaongeza kidogo pesa, badala ya kuchukua ile visa ya kawaida, unachukua ile visa ambayo inakuruhusu kutembea nchi zote za Afrika Mashariki, the big visa. So itakugharimu pesa nyingi kidogo kama utaongeza dola 50 vile, alafu inakuruhusu kutembea Tanzania, inakuruhusu kutembea Kenya, alafu pia unatafuta tu pesa ya kutosha na unatengeza tu safari yako kama miezi 2 au 3. So ndio uweze, kama si lazima utumie ndege. Ukishafika kama hapa Kenya, unaweza ukasafiri tu polepole kwa basi, ukiongea na watu, ukiunganika na wananchi. Enda Mombasa, salimia watu, fanya mazoezi ya Kiswahili, toka Mombasa ingia Dar es Salaam, salimia Watanzania. Unajua mambo rahisi tu, ukienjoy tu maisha kama tuseme watu wa Afrika Mashariki wanavyoenjoy maisha. Yes. Hapo sawa kabisa. So yeah, pia mimi naweza nikasema pia nina maono yangu, so najaribu pia kutafuta kuhifadhi pesa. Ningependa kutembea tuseme Marekani kwenyewe mwaka ujao nikipata nafasi, ila ni bei ghali kabisa, so lakini najaribu kuhifadhi pesa, so nahitaji karibia 2,000, dola 2,000 vile, tuseme angalau kwa nauli tu, alafu labda dola zingine kama 1,000 za matumizi hapa na pale, karibia mwezi mzima kwa kukaa Marekani. So ningependa kuenda mkutano fulani pale ambao uko kama mara tatu kwa mwaka wa vijana, tuseme vijana, viongozi wa vijana. So niende kwa ule mkutano ambao ni kama karibia wiki moja unusu, wiki mbili vile. Nikishamaliza utakuwa kama Atlanta, Georgia. Mara nyingi wanaufanyia kule, kama si Atlanta unafanyiwa New York. So kama si hizo sehemu mbili, so kama ni hivyo, ukifanyiwa hizo sehemu mbili naweza enda, nikimaliza naweza tembelea marafiki zangu, pia naweza enda nikamshtue hata mtu kama unajua Candice, naweza mshtua hata watu wengi, hata labda Darwin, watu ambao tuseme wako upande wa mashariki mwa US. So naweza enda nikawatafute mmoja mmoja tu, Na pia kama pia rafiki yangu mwingine anaitwa Aris, yuko huko bado, nawaambia tara, ndio mimi huyu, habari yenu? Yes. So, at least. So.
Sorry, nina swali. Umetembelea Marekani mara mingine? Mara mingapi?
Sijaenda Marekani. So nchi za, yes, tuseme Marekani nzima, so tuseme kaskazini na kusini Marekani, so na ya kati, nchi ambazo nimetembea, nimetembea Costa Rica, nimetembea Brazil, Peru na Bolivia peke yake. So hizo ndio nchi ambazo nimetembea.
Sawa sawa.
Yes.
Amerika. Okay.
Yes, kwenye
Lakini hapana Marekani. Hapana Marekani.
Sijaenda Marekani bado. Yes. Lakini ningependa kutembea, bado sijawahi tembea.
Hujawahi kutembelea.
Lakini ningependa kutembea.
Wow.
Yes, ningependa kutembea. Alafu pia uzuri ni Marekani pia wanaangalia, nadhani hawawezi wakaninyima visa, ingawaje itachukua muda kidogo tuseme kutengeza hiyo visa. Kama unajua, mara nyingi wanachukua muda kabisa, kama tuseme unawapatia kama muda wa hapa Kenya, muda wa miezi kama 2 au 3 wawe kutoka ile siku ambayo umemaliza kujiandikisha kwa visa, ndio waweze kuangalia kama ile background check. By the time wewe unaamua kwenda kufanya mahojiano, interview, kabla uende hata kufanya mahojiano, wanajua tayari kukuhusu. So hata ukifika pale washaamua tutakupa visa ama hatukupi. So hiyo interview dakika 20, 30, unatoka pale na passport yako ishapatiwa visa. But mimi kwa sababu naweza sema nimeshatembea nchi zingine, so na nikarudi pia kwetu bila issue yoyote, wakifanya background check, so sidhani wataninyima. Uzuri kwanza, kama Kenya tunatumia digital passport, so kuna kadi ni digital passport, so ikiwekwa kwenye mashini, kwenye kompyuta, inaonyesha nchi zote ambazo ushaitembea na ukarudi na ulikaa muda gani. Kama kuna issue yoyote inawekwa kwenye hiyo passport. Kama kwa mfano deportation, kama ushatolewa kwenye nchi fulani ukaregeshwa kwenye, huwa inaonyesha. Hiyo ndio ubaya ya vitu dijitali. Yes.
Okay.
Yes, ushajua hivyo. Passport ni digital. Hata sijui Costa Rica kama passport yenu ni dijitali, so wacha nikuonyeshe. So, kama kwa mfano nataka uende, kama uko na passport ya Costa Rica, nenda angalia kama ina hii.
Aha, ndio unasema kweli, ndio.
Yes, hii ni digital passport. So sasa kama iko na hii alama, yes, hii ni digital passport.
Hapa pia tunatumia.
So mara nyingi unapata kwenye hichi kiplastiki hichi, sawa? Hii plastic iko na kama NFC, so iko na NFC chip, sijui iko wapi, but sasa hii kiplastiki ikiwekwa kwenye ile ina, I think iko somewhere hapa, so ikiwekwa kwenye mashine inatoa information yako yote. Ni kama tu zile digital cards kama za driving license ama iko na chip but hii ya NFC, so ikiwekwa vile inatoa habari yako yote na kila kitu ambacho ushaifanya ama hujaifanya, nchi yote ushatembelea, inatoa habari zako zote. Yes.
Wow.
Yeah. So yeah, inakuwa tu rahisi kabisa. Hivyo ndio aliniambia. So hata kwa mfano kama juzi nimeenda Tanzania. So vile nimeenda Tanzania, so nilienda kama Februari kwanza. So nilikuwa nimeenda kidogo bila kutumia passport, nilitumia kama tunasema kama kibali. Kuna kibali na unaweza chukua cha kama 300. 300 ni kama dola 3. Nilikitumia nikaenda kama wiki moja, hata ilikuwanga ni siku 5 hivi, hata hiyo sikuwaambia kwa sababu nijua hata nikitoka hapa Jumanne na mapema, I think hata hiyo wakati sikuwa nimeanza madarasa. So nilienda Januari, siku kama 4, 5, nikaregea kwenda kuhakikisha hiyo mkataba uko tayari. Halafu ndio baadaye nikarudi na passport yangu Februari. So vile nimerudi na passport iliwekwa kwenye mashine, nikasikia yule tuseme mtu wa pale kwenye uhamiaji amesema, "Kijana, si umetembea sana wewe." Namuuliza iko shida gani? Akaniambia inaonyesha kila kitu, umetembea, uko sawa. So akaniuliza unakuja hapa fanya nini? Nikamwambia kwa sasa natembea. So akaniuliza hukuji fanya kazi? Nikamwambia natembea, najaribu kuangalia kama mkataba uko sawa. Alafu ndio baadaye sasa, baada ya mwezi mmoja ndio nikanunua ile the right visa, ile visa ya nzuri, nikalipia kama dola 50, ile visa ya kukubaliwa kukaa kwenye hiyo nchi karibia miezi 4, 5, ambayo nilipia kama dola 50 vile. So hiyo visa ilikuwa ina expire baada ya miezi 6. So yeah, nikailipia visa ya kazi kama the work permit, alafu ndio nikakubaliwa kufanya kazi, lakini haikuwa na tatizo lolote. So kwa sababu wanaweza ona kila kitu ambacho unafanya.
Amon, nina swali. Kuna ubalozi wa Kenya nchini Mexico?
Sina uhakika. Kidogo, acha naweza thibitisha tu sasa. Naweza uliza tu. So, lakini najua watu kutoka Mexico ni rahisi kuja hapa Kenya, si ngumu vile. So, lakini najua watu wengi kama kwa mfano Amerika ya Kati, kama wanahitaji kuja Kenya, wanapatiwa visa kutoka kama Costa Rica. Kama kwa mfano, kama unatoka Panama, Guatemala ama nini, unaambiwa kwa sababu uzuri wa hizi nchi za Amerika ya Kati, so unapata wanaambiwa wanaweza pita kama zile boda waingie kwa hizi nchi zingine na passport yao, wanaingia pale wanapatiwa visa kutoka Costa Rica. So sina uhakika. So acha niangalie kama Mexico tuna ubalozi. Acha niangalie. Let's see, let's see, let's see. Sina uhakika lakini najua tu watu wa Mexico si ngumu sana kwa, hamna. Hamna. So wanasema watu wa Mexico kama wanataka ubalozi, mara nyingi wanaambiwa waende Cuba.
Cuba?
Yes, Cuba, Havana.
Wow. Nzuri.
Yes, watu wa Mexico specifically wanaambiwa kama wanataka ubalozi, hata si Costa Rica, wanaambiwa waende Havana. Cuba. Huko ndio watapata.
Fidel Castro.
Lakini Fidel Castro alikuwa rafiki na rais wa pili wa Kenya. So ile wakati tunaweza sema Kenya, kuna wakati ilikuwa kind of 19, tuseme mwaka 1980 na hata si 82, kulikuwa na ile coup d'etat, okay? So Rais Moi, so President Moi, Rais Moi, so alikuwa amechukua uongozi mwaka 1978, na so kuka miaka 4 fanya upinduzi wa serikali, so the coup d'etat. So Moi akaupatiwa ujuzi ni kina Fidel, marais wa Russia kidogo, rais wa, tuseme marais wengi, wakamwambia akitaka vizuri ndio serikali yake isipinduliwe, lazima aweze kuongoza watu kwa mabavu. Kwa mabavu, it's like dictatorship, unajua. So we call it like presidenta. So you become a president, but also you are a dictator. So presidenta kwa Kiingereza. So sasa hapo ndio alipata kukua rafiki pia na Fidel, na akakuwa pia rafiki kidogo na Russia. Kwa sababu kila rais wa kila nchi anaegemea tofauti tofauti. So Moi akafanya hii maneno yote, alafu Fidel wakakuwa marafiki kidogo.
Hapo ndio embassy imekuja Kenya tuseme miaka ya 90 ya Cuba. So hiyo hata nadhani ndio imekuwa ikiservice, kwa sababu hata huu urafiki wa Kenya na Costa Rica umekuja kama mwaka 2015. Sina uhakika. So acha niangalie nini Costa Rica Embassy ilitengezwa hapa lini, lakini najua maongezi yalianza kama mwaka wa miaka ya kama kutoka mwaka wa 2010 hapo. So yes, so acha niangalie.
Nilifikiri Amwe ungekuwa unazungumza kuhusu vita katika Israel.
Hiyo ni mambo ambayo yatakuwa ya utata kidogo, kwa sababu unajua kama hiki kipindi tukiweka kwenye YouTube unaweza pata hiyo ni maneno ambayo kama wewe ni mtu mdogo mtasumbuana na watu hapa, watatafuta, watakutafuta tu. Yeah, so mi alafu pia hii ni maneno inanihusu, lakini inanihusu but pia inihusu vile. So mimi mwenyewe sitaki kushughulika na kujihusisha kwa sababu ukiangalia huu ni ugomvi ambao ulianzia kitambo. So huu ni ugomvi ulianzia kitambo. So umekuwa vizazi na vizazi, you know, like ugomvi means like a conflict. Yes, umekuwa kwa vizazi juu ya vizazi. Ah, yes, nimepata. So Eduardo, so ubalozi wa Costa Rica ulifunguliwa mwezi wa Aprili mwaka 2018.
Ndio.
So April 2018 ndio uliweza kufunguliwa. So yes. Yes.
Nzuri.
Lakini najua maongezi yalianzia karibia mwaka wa 2015. So sikuanga na uhakika but na, kwa sababu nakumbuka rafiki yangu Paula, so Paula, although Paula aliolewa ni mume wake mwenye amemuoa ametoka wapi? Chile, yes. Aliolewa ni mume kutoka Chile. So Paula nakumbuka wakati alihitaji, kuna vyeti alihitaji kama mwaka 2012 alienda kwa ubalozi Nairobi huko wa Costa Rica. Kabla hiyo ilikuwa inambidi sijui aende nchi gani, hata sikumbuki wakati mwingine alienda nchi gani, lakini nakumbuka alitoka Kenya. Yes. Yes, so kwako hautakuwa na pressure sana kuja hapa.
Ndio.
Yes.
Labda nitahitaji dola 1,000 zaidi, sijui, au zaidi au pesa zaidi, dola 2,000.
Yes. So tuseme kwa mfano safari yako, so kuja hapa na tuseme hypothetically uje hapa na kutoka Amerika ya Kati, Amerika Kusini, Amerika, tuseme Amerika nzima, kusini, kaskazini, kati. So unahitaji kwa mfano karibia dola 3,000. Hata mimi mwenyewe kuja huko na nikae kama mwezi mmoja, hata Costa Rica kwenyewe, tukilinganisha nauli ya kwenda kurudi, halafu mambo mengine hapa na pale ya kuishi, nyumba nini, bila kwenda bila tatizo lolote, angalau unahitaji 3,000. Yes. Yes, bila utata wowote. Lakini ukifika Kenya nitakupa nafasi ya mahali unaweza ishi. Yes. Yes. Na ukifika pia Afrika Kusini nadhani Jed atakupokea kwa mikono yote miwili. Ama vipi Jed?
Mm?
Oh, namwambia Eduardo akifika Afrika Kusini utampokea kwa mikono yote miwili.
Oh yeah. Oh yeah.
Ah, karibu Eduardo. Hey.
Yes.
Hapa
Tunaweza.
inanyesha sana, kuna ngurumo na umeme, so zipotee mtandao.
Ah, sawa. Nitazingatia tu. So hii hata isikupe pressure. Najua kwa mfano kama hapa kwetu Mombasa, ile wakati utapata kumenyesha na kukuwe na ngurumo, radi, umeme zote, hiyo ni hali mbaya kabisa. Lakini Nairobi hiyo Nairobi tunaelewa. So Nairobi inaweza ikafanyika, lakini hapa Mombasa kunanyesha mvua kali, lakini hakuna ngurumo, hakuna radi, hakuna chochote, lakini inanyesha. Ni ngumu sana tuwe nazo hapa Mombasa, mvua yetu haina. Yeah. So tutaelewa tu, so ikifanyika hivyo. So yes, Jed anataka kuongea kuhusu hii story ya Wanaisraeli. Ulisikia Jed? Ulisikia? Okay. So kuna hivi vitikinyi, memes. So ni kwenye mtandao nimeona wanasema mimi na wewe tunajaribu kumwomba Mungu wa Israeli. Meanwhile, Wanaisraeli ndio na mabomu na makombora.
Eduardo, nini maoni yako?
Sijui.
Eduardo.
Sipendi kuchekesha kuhusu hali hiyo.
Najua ni hali mbaya, lakini wakati mwingine, acha nikwambie, kuna kitu huwa nafurahi na pia najivunia kukuwa Mkenya. Hii ni kitu ambayo utaweza kujua. Wakenya tuko na njia yetu mwafaka. Wakenya hata ikuwe ni hali ngumu vipi, watajaribu kufanya jambo lolote, hata likuwe ni ngumu. Kwa mfano kama saa hii uchumi umedorora, ni mbaya kabisa, lakini unapata pia Wakenya vile uko mbaya pia, kila wakati tunacheka tu, mambo hata yakuwe mabaya tunacheka. Hata si ati hatujali, tunajali, lakini kicheko kwanza, alafu tunatafuta suluhisho baadaye, tukisonga na maisha. Hao ni Wakenya. Yes. Najua ni hali mbaya, lakini Wakenya tunajaribu tu, tunatafuta ucheshi. So yeah, kwanza kabla tu ni kwa sababu najua kwa mfano mambo ni mabaya na hakuna kitu chochote tunaweza tukafanya. Kwa mfano, kwa sababu ndio nikasema hivi vita vyote ambavyo vinaendelea kutoka kwenye Ukraine na Urusi, ndio hawa Palestina na Wanaisraeli hawa hapa. Ukijaribu hata kuvifuata hivi vita, ukiangalia ni vita ambavyo vimeanza toka jadi na jadi, vizazi na vizazi. Saa hii vimevumbuliwa ama vimeamshwa, labda ni different stakeholders, washikadau ambao wako pale, unajua, kwa sababu wanahitaji kitu fulani. Marekani wapo, sijui kina nani wapo, Wachina wapo, Warusi wapo. So ukianza kufuata hivi vita, wakati mwingine unapata kumbe hata vinafufuliwa ni watu ambao hata wewe mwenyewe hahusiki na wewe. So sisi tuko kwenye nchi hata hatuna maoni yetu, hata hayataangaliwa. Labda kama uko Uingereza watawasikiza Waingereza ama Wajerumani, lakini wewe uko Costa Rica, mi Jed uko Afrika Kusini, mi niko Kenya. Sisi wenyewe hata hawashughuliki na sisi, utafanyaje?
Jed, so, nchi yako
Utacheka tu na uombe Mungu kwa sababu hakuna.
Yeah, nchi yako ni Eswatini, sivyo? Eswatini.
Jed?
Eswatini, sivyo?
Yes, Jed anatoka Eswatini lakini yuaishi Afrika Kusini.
Ah, sawa sawa. Okay, anaishi Afrika Kusini. Sawa. Okay.
Ndio. So, ndio, yeah.
No, bila shaka nataka kusema bila shaka mada ya vita ni ngumu sana kujadiliana kwa sababu kwa kawaida watu wana tazamo tofauti tofauti, wana maoni tofauti tofauti, kisha labda watu wana shida kukabiliana.
Ndio. Ndio. Kwa sababu naweza nikasema hili ni suala ngumu kabisa kuliongea, haswa kama hivi vita ambavyo vinaendelea kwa sasa huku kwenye watu wa Wanaisraeli na wa Palestina. Ni mambo magumu kabisa pia kuelezea vita. Huwezi ukasema nani yuko kwenye ukweli, nani yuko kwenye nini, kwa sababu hata ukichukua upande mmoja, upande mwingine pia uko kwenye, tuseme, uko na ubaya kama tu upande mwingine. So wakati mwingine inakuwa tu ngumu hata kusupport upande mmoja, kwa sababu ukiangalia pia hawa watu wenyewe kama Wanaisraeli wameenda kuchochea upande mwingine, wameenda kule, wametuma wale Mossad wametumwa kule, wamefanya mambo yao. Wapalestina pia wakaudhika, wakaenda wakatuma watu wao, wakafanya mambo mengi. Watu wa Marekani wako pale, Warusi wako upande mwingine wa Palestina. So ukiangalia hivi vita vyenyewe, wakati mwingine hata inakuwa gumu kuangalia vipi, nani utapiga support hapa. Hiyo ndio tunasema geopolitics. Ukifuata vizuri unapata tuseme namna ambavyo vinaendelea, unapata pia kuna wahusika wakuu ambao wanapiganisha hivyo vita, kwa sababu kuna kitu ambacho wanajaribu kukipata, ama kuna mtu ambaye wanajaribu kutishia ama kufanya nini. Kuna ajenda ambazo wanajaribu kuzipitisha na kuwaonyesha watu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So unapata wakati mwingine inakuwa tu ni ngumu pia kabisa kujaribu kuangalia hivi vita, kwa sababu tunaweza sema kwa Kiswahili wametimua kivumbi. So hivi vumbi lote ambalo limetimuliwa, limetibuliwa, huwezi jua nani muhusika mkuu, lakini wewe unaona juu ya vumbi nchi ambazo ziko pale, kama kwa mfano Wanaisraeli na Wapalestina ndio unaona, lakini ndani ndani kwa hilo vumbi kuna ambao wanatibua hilo vumbi. So yes, I don't know if it can make sense. Sijui kama inaeleweka.
Sawa sawa.
Inakuwa ngumu kidogo.
Eduardo,
Ndio.
Kujibu swali lako, ninaishi Eswatini.
Ah, sawa, unaishi.
Nabadilisha jina langu kwa sababu tuna rekodi na wakati mwingine tunazungumza juu ya siasa.
Ah, sawa.
So to be on the safe side, eh? So to be on the safe side, I say J Africa, South Africa. Lakini ninaishi Eswatini.
Ah, sawa sawa. Naelewa. Okay.
Yes. So ndio hapo. So, but naweza sema hii ni mambo ni suala gumu kabisa pia tukianza kufikiria kuhusu vita na nini. So nasema tunaombea tu Mungu. Ndio nasikia nilikuwa nasema kuhusu hiyo mambo nilikuwa nasema hapa, tunasema haupendi kufanya ucheshi kuhusu Ehe. Na Wanaisraeli si ndio hao huko na makombora wanarushia Palestina? Mbona wasiombe Mungu wao kama enzi na enzi za kitambo? So hiyo ndio swali. So, Eduardo?
Ndio, niko hapa.
So hiyo ndio swali nilikuwa namuuliza Jed, najua ni kama ucheshi tulikuwa nafanya, ndio najua wakati mwingine si watu wengi wanapenda kuchukua utani, lakini kuchekesha utani hawapendi. Lakini Wakenya sisi ni hata ukiangalia kwenye status yangu kila siku naweka tu vitu vya kuchekesha, hata siweki context, hamna maelezeo ama nini, unaweka vyo utaipata ikikuchekesha, cheka, ongeza masaa mawili matatu kwa maisha yako, songa na maisha. Maisha ni magumu sahi, usipocheka ama kutafuta kitu cha kukuchekesha utaishi pale umenuna, utafanyaje? Yes, unajua maana ya kununa, Eduardo?
Ndio.
Unajua maana ya kununa?
Unajua maneno?
Maana, unajua maana ya kununa?
Unajua maana kununa. Kununa. Hapana. Kununa. Gloomy looking sad. Oh, okay.
Yes.
Kununa.
So kwa Kiswahili, so unasema, ndio nikasema usipocheka, ukianza kusikiza habari kule, habari huku, habari nyingi ambazo zinakuja kwa sasa, hata kutoka kwenye vyombo like media itself, hata pale Costa Rica ni mambo ya kuhuzunisha kabisa. Uchumi ukafanya nini, mara vita vinapigana wapi, mara serikali ikasema hivi, sijui nani kaiba pesa, sijui wapi ufisadi, like corruption, sijui nini, ajali ikafanyika hivi. So unapata haya maneno yote ni ya kumfanya mtu anune na pia hata anaweza poteza tamaa kwa maisha. Lakini sasa tuseme tu, ukitafuta tu sababu ya kucheka, sababu tu nzuri inakuchekesha tu at least, hata kama mambo ni mabaya, unacheka na unasonga na maisha, kwa sababu utafanyaje? Unanipata sasa?
Bila shaka.
Maonekano Eduardo ni kununa leo. He is not talkative today. He's not asking questions and all that.
No, Eduardo sijui shida yake ni nini leo. Unajua Kenya watu nasema Eduardo, sijui kama ataichukulia vibaya Jed, lakini Kenya tunaweza sema like kama kwa mfano mtu anakuuliza, "Vipi Eduardo, mbona uongee?
Maoni, maoni,
Mbona unakaa kama kuku amenyeshewa nje?"
Wow.
Unasema tu nipo nipo tu. Hali za maisha.
Maoni yangu vita kati ya Wapalestina.
So Eduardo sijui mbona
Jed, endelea. Endelea.
Imekuwa
Nasema vita kati ya Wapalestina na Waisraeli ilianza nyikani na Mungu pekee ndiye atakayemaliza.
Kweli, si ndio maana nilikuwa nasikia nilikuwa namwambia huyu, nilianza na ucheshi hapa nikiongea hiyo story. Nikasema si wenyewe tunamuomba Mungu, wao ndio hawa nao wenye tunaomba Mungu wao Ni hao hao kwenye makombora wamemsahau Mungu. Lakini anyways, pia nikiingia kwenye Biblia tunasema mara nyingi unapata watu wengi hata hawazingatii Mungu, umenielewa, wanamsahau Mungu kwa haswa Wanaisraeli. Hata ukiangalia Wanaisraeli, Yesu anaambiwa mtu ni wao ni watu wa Mungu, lakini walimsahau Mungu. Na ndio maana unapata hata kwenye Agano Jipya Mungu aliweza kukuja na kumleta Yesu ambaye aliwakufia watu wote waweze kupata Injili, na akaweza pia kuwateua watu kama kina Sauli ambaye akakuja kukuwa msambazaji kabisa wa Injili. Kwa Sauli mwenyewe hata hakuwa Mwanaisraeli. So Sauli was a Gentile. So Gentile inamaanisha mtu ambaye kwa the normal, kwa agano la kitambo hata angepata tuseme habari njema ya Mungu, lakini unapata Mungu aliweza kumteua na Sauli pia hata ndiye msambazaji wa Injili huko Ulaya, kati huku Afrika, kama North Africa, pia Middle East, akaweza kusambaza Injili kabisa, na eventually ikaweza kutufikia hata si wenyewe. Kwa sasa unapata Mungu hata hao watu wake anasema ako nao, unapata Mungu ni kama amewasahau. Labda anajaribu kuwaonyesha kitu ndio waweze kumrudia Mungu, lakini ukiangalia maneno ambayo anafanya ni maneno ya kutamausha, hata utafanyaje? Hawamuhusishi Mungu, hawafanyi chochote, wamemsahau Mungu kama ilivyo desturi ya Wanaisraeli. Hata kutoka jadi na jadi, hata ukiangalia kwenye Mungu amewatoa Misri, Bahari la Shamu limepigwa huko, ni Musa likatawanyishwa, wakaingia huko kwenye jangwa la Midiani. Kidogo kidogo ndio wamesahau Mungu yupo, wamemwambia Aroni tutengezee mchongo fulani pale. Wamesahau Mungu, amewapitisha huko kote. Haya ndio hao pia Mungu amewapatia chakula, wamelia wako kiu, njaa, Mungu amewapatia mana. Wiki mbili hata hazijaisha, wameanza kusema hicho chakula kibadilishwe diet. Tunapata Wanaisraeli kwa kawaida wao walikuwa wanasahau neema ambayo Mungu anawapa, na ndio maana unapata hata kuja kwa Yesu Mungu aliweza kufungua, unajua, Injili kwa watu wote wa ulimwengu ndio waweze kuokolewa. So anyways, ni Mungu kutuonyesha mambo ya kwake. Najua wewe hiyo maneno inaeleweka. Mi usijali bele Jed, usiambie mtu. Unajua nishaanza kwenda chuo cha, yes, Bele, really, I've started going to like kwenye chuo cha wachungaji, but yetu, so tuko na madarasa, yes, madarasa ya, yes, kwa mfano mimi sitaki kukua mchungaji, lakini nataka kukua kiongozi hata kwenye kanisa ambaye naweza nikaongoza hata vijana wadogo nini. Unajua pia nikitaka kukua shemazi naweza kuwa shemazi hata bila pressure, unajua. So shemazi is like a deacon. So unapata sasa ni tumepatiwa nafasi, ni kanisa letu kwa sababu liko na chuo kikubwa sana hapa Nairobi kinaitwa Mahanaim Bible College. Kinafundisha vitu vingi, lakini Biblia ni the main thing ambayo inafungua. So tukaambiwa wanafunzi ambao hatuwezi enda kwenye chuo kule ambayo ni bei ghali, tukapatiwa option ya kusoma 4 semesters. So ni kama 4 semesters ni kama tuseme 8 months. So 8 months kwa semester mbili, alafu 8 months. So by the time nikimaliza nitakuwa na diploma langu la theolojia. Yes. So ndio niko kwenye muhula wangu wa kwanza. So I'm still very optimistic. Alafu angalau unaweza kujua Biblia kidogo, kwa sababu hii maisha tusipoweka Mungu mbele hatutoboi. Unasemaje?
Diploma ya 8 months.
Ah, Na nasema like 2 academic years, miaka 2.
Oh yeah, okay.
So yes, diploma.
Then a diploma, yeah.
So 8 months one academic year, 8 months another academic year.
Okay. Yeah.
Kwa sababu nimeanza kama, yes.
Ah, okay. Okay.
So nimeanza, yes, so nimeanza huu mwezi wa ngapi?
Okay.
Mwezi wa 9. So nimeanza mwezi wa 9. So huu mwaka wa kwanza utaisha mwaka ujao mwezi wa 6 ukiisha. So hiyo nitakuwa nimemaliza mwaka mmoja hivi baada ya kuna tuseme Januari nakalia mtihani wa muhula wa kwanza, halafu mwezi wa 6 nakalia mtihani. So hapo tuko na kama mwezi mmoja wa mtihani, halafu kama miezi 4 hivi ya kusoma, halafu mwezi mmoja wa mitihani, halafu mwaka ujao mwezi wa 9 nianzie mwaka mwingine, ule mwingine ndio ni diploma radiolojia, lakini sikukuwa mchungaji. Mimi nataka tu kukuwa kiongozi wa vijana. So yes. Yes.
Amwel, Amwel, unajua, jana usiku nilimkumbuka Juliet.
Edward. Oui.
Yuko mzima, Juliet, unakumbuka?
Juliet, Juliet ni Yes, Juliet ni mzima.
Aha. Juliet, yeah.
Ingawaje Juliet amekuwa yuko busy kidogo. Tumeongea naye juzi vile nimekuwa, si juzi, mwezi wa 8 ukiisha, kwa sababu alikuwa likizo, lakini Juliet huu mwaka anafanya mtihani wa kitaifa, so kuanzia mwezi ujao. So sasa yuko busy sana, anajaribu kusomea kwa sababu nadhani hata Costa Rica, South Africa mko na huo mtihani kabla mtu ahitimu aingie kwenye chuo. Kuna mtihani wa kitaifa ambao wanafanya karibia mwezi mmoja unusu vile. So ni mtihani mgumu sana, na pia anataka kupata alama nzuri, tuseme angalau kama B ama A, ndio aweze kuhitimu na aweze kufanya kosi ambayo anataka, kama ni udaktari ama kitu fulani. So sasa sahii yuko busy sana, so ana shughuli nyingi kujaribu kusomea huu mtihani, lakini tuseme yes, lakini
Sawa. Okay. Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi?
ndio anaingia, ako na miaka 17, lakini sijui mwaka ujao ama huu mwaka ataingia 18 labda. Ehe.
Okay. By the way, how do you say minor, underage?
Yeah. Bado ni mchanga. You can say bado ni mchanga. So if yeah, so you can say so bado means like yet, like bado.
Bado ni mchanga.
So if you are referring to us, so bado ni mchanga. So mchanga means like young. So bado ni mchanga. Yes.
Ah, sawa, naelewa. Okay, bado ni mchanga. Sawa.
Yes, meaning like she is a minor ish. So if you just tell somebody like that, it means she is not 18 years yet, but she will be 18 soon. By the time watu wengi wakimaliza mtihani wa huyu wa kitaifa kabla aingie chuo, chuo kinahitaji ukuwe ushapata kitambulisho ama kama hujapata kitambulisho ushajisajili kwenye database ya serikali, ushafikisha miaka 18, uko kwenye database ya serikali na umepatiwa nambari yenye utatumia kupata kitambulisho nayo, kwa sababu ukiingia kwenye chuo kuna vitu vingi, kama kwa mfano wanaweza wakakupa mkopo wa masomo ambao unahitajika kuja kwa jina lako, ndio waweze kusoma kama serikali kupa hiyo, hawezi ukapatiwa kwa jina la mamako. Pia unahitaji kupatiwa kama account kwenye shule, unahitaji kupatiwa kama bank account ambayo itakuwa inapokea hizo pesa kutoka kwa serikali. Account nyingi ambazo zinahitaji jina lako na kitambulisho, at least some certification kuonyesha kuwa wewe si minor, kwa sababu kuwa a minor hata kwenye shule utasoma, lakini utakuwa na matatizo mengi. Kuna document nyingi ambazo utakuwa unaambiwa leta mzazi. So you are a grown up, uko kwenye chuo.
Labda uko one corner of the country, mamako yuko the other corner of the country, hawezi akaishi na wewe. So
Ai, Eduardo, listen to me, Eduardo, usijali. Mimi ni bibi wa Juliet. Yeye sio mdogo. Ikiwa unafikiria kumuoa, go ahead.
Lakini huwa nasema, lakini huwa naweza sema hivi.
Mimi ni bibi yake.
Yes, lakini huwa nasema hivi, angalau hata kama unaoa mtu, mngoje at least angalau hata afike miaka 10, tuseme 20 hivi, 20 si mibaya. Unajua, tafuta msichana miaka 20 si mdogo.
Eduardo Anaelewa Eduardo.
Hapana.
Ah, huyu naye.
Nimeuliza tu. Nimeuliza tu. Nimeuliza tu. Mimi simpendi.
Yeah, but
Usijali, simpendi. Yo no la amo.
Humpendi? Kwa nini?
Simpendi, yo no la amo. No, no.
Sema tu umempeza, ni siku nyingi lakini. Lakini najua kwa sababu tulikuwa tumeongea, akishamaliza kama mtihani wake, akisubiria mwaka ujao ndiye aingie chuo. So anaweza kuja hapo namrushia kitu kidogo ambacho atanisaidia. So that's why najaribu, najua, ku keep in touch naye, na alafu pia at least anaweza akaniambia ambacho kinaendelea. So kwa sasa nikasema tu nitamwacha asome, endelee na mambo yake amalizie, but natumai Disemba ikifika atakuwa amejaa, yuko hapa hapa anapiga story, anapiga ngumzo na nyinyi. Yes. So anyways, Jed, Eduardo, sijui nitamalizia malizia mazungumzo hapa, so sikawii sana, so nahitaji nijue ambacho nitapika jioni ya leo, na sijui nini nitapika, so nitawaacha ndio niweze kuenda kujaribu kutafuta kitu ambacho nitaandaa.
Asante sana, asante sana Amuel kwa muda wako. Asante sana Jed kwa kuja.
Asante sana Eduardo, Moel.
Yes, pia mi nashukuru kwa wakati wenyu na pia kuja, na pia natumai mmeweza, leo tujaongea Kiingereza kwa wingi, tumetumia Kiswahili kingi. Natumai mmeweza kujivinjari, mmeweza kuongea Kiswahili, kusoma mambo mapya, maneno mapya, na tuonane Alhamisi. Yes, kwa wale ambao wanaweza pata nafasi, tutaonana Alhamisi. Kwa wale nafasi, tuonane wiki ijayo masaa kama haya. Kuweni na wakati mwema. Jioni njema kwa Jed, mchana mwema kwa Eduardo.
Amuel, wiki ijayo, oh, pole, pole, Jed.
Jed?
No, I was saying, tuonane Alhamisi.
Okay, okay.
Ndio.
So, Eduardo.
Ndio, nataka kusema wiki ijayo sitaweza kuja kwa sababu ya kazi mpya, ya kazi yangu mpya.
Sawa, hamna issue. So wewe wakati ambao utapata nafasi, unajua kwa kutupata, tuko hapa hapa kwenye mtandao, utatupata. Yes. So kuwa na wakati mwema na pia nakutakia kila la heri kazi yako mpya.
Asante sana. Okay.
Alright. Kwaheri.
Kwaheri, kwaherini.
Kwaheri.